Habari ndugu mtazamaji wa Ajira Mpya Zone Media, karibu tena kwenye channel yetu hii. Nikukumbushe kama bado hauja subscribe, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Leo nimekuletea hii video ambayo itakuwa inakuonyesha namna ya kupata TIN number mtandaoni kwenye website ya TRA. Bila kupoteza muda tuanze process yetu ambapo tutaingia kwenye browser yetu na tutaandika moja kwa moja address ya kutupeleka kwenye website ya TRA. Hapo tutaandika ots.tra.go.tz. Hiyo ndo address ya kutupeleka moja kwa moja website ya TRA. Na baada ya kuandika hivyo itatuleta moja kwa moja kwenye website ya TRA, na hapa tunaona kuna neno register. Hapa utabonyeza hii sehemu ambayo imeandikwa register ili kuanza kujisajili kwenye mfumo na kupata namba yako ya TIN. Ni kitendo cha dakika 5 au 6 kupata namba yako ya TIN na haikukosti gharama yoyote. Baada ya kubonyeza register itakuleta sehemu ambako utatakiwa uanze kujaza details zako. Kumbuka unapohitaji TIN number moja, kitu cha kwanza kabisa lazima uwe na namba ya NIDA ambayo utaitumia kujisajili kwenye mfumo wa TRA. Kwa hiyo hapo hiyo sehemu ya mwanzo kabisa tunaandika namba ya NIDA. Unaandika namba yako yote ya NIDA kwa usahihi kabisa bila kukosea ili kuweza kupata taarifa zako kama majina na taarifa zingine. Kumbuka TRA wanatumia namba ya NIDA kama kumtambua ni mtu ni mwananchi au mkazi halali wa nchi. Kwa hiyo hapo utaandika namba yako ya NIDA, pia hapo chini utaandika namba yako ya simu ambayo ulijisajilia katika mfumo wa NIDA. Namba yako ya simu ambayo ulitumia kujisajili kwenye NIDA. Baada ya hapo kuna hii sehemu ya chini kabisa huku utaandika hizi namba nyekundu zinazoonekana hapo. Baada ya hapo utabonyeza hiyo next na itakuleta sehemu ambapo utatakiwa kujaza one time password ambayo utatumiwa kwenye namba yako ya simu pindi tu utapobonyeza next. Utatumiwa kwenye namba yako ya simu ulioijaza pale sehemu ya mwanzo kabisa. Hiyo. Kwa hiyo namba yako ya simu ambayo unaijaza, hakikisha namba hiyo iko active ili uweze kutumiwa one time password. Japo kwa wengine huwa inatokea naulizwa baadhi ya maswali, ila kwa kesi hatujaulizwa baadhi ya maswali, kwa hiyo ikitokea ukaulizwa usishangae. Baada ya kubonyeza hiyo kuweka one time password itakuleta sehemu ambayo hii hapa utatakiwa kujaza either email yako au namba yako ya simu au ukajaza vyote. Lengo la kujaza hii hapa hivi ni ili kutumiwa password ya mara ya kwanza kuingia kwenye mfumo. Sawa, utatakiwa kujaza namba yako ya simu au email yako ili uweze kutumiwa password ya mara ya kwanza ya kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo hapa mimi nakushauri ujaze zote, tiki kwenye email, tiki kwenye namba yako ya simu, then jaza vyote, jaza email yako, jaza namba yako ya simu ili password itumwe kote kote. Baada ya kujaza hiyo hapo kama unavyoona ujaza namba yangu ya simu, utabonyeza next hapa. Ita pop up kwamba itakupeleka moja kwa moja. Baada ya hiyo password kutumwa itakupeleka moja kwa moja sehemu ya kulogin. Hapo utabonyeza okay ili kupeleke sehemu ya login. Wakati huo namba yako, username na password tayari utakuwepo umeshatumiwa kwenye namba yako ya simu pamoja na kwenye email yako, of which usually username inakuwaga ni namba ya NIDA, alafu password ndo unatumiwa password ya mara moja, ambayo password hiyo utatakiwa kuibadilisha ukishaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo ukishaingia kwenye mfumo kuna pop-up window moja ambao utatakiwa kubadilisha password yako kama hivi hapa. Kwa hiyo hapa utaweka password ambayo ulitumiwa, kisha hii sehemu hapa hivi utaweka password yako mpya ambayo sasa ndo utakuwa unaitumia. Hii unachagua password yako wewe mwenyewe. Ile ya mwanzo ulikuwa umetumiwa moja kwa moja kutoka TRA. Na hiyo inaweza ikawa ni ngumu pia kuikumbuka. Kwa hiyo kitu kizuri ni kujaza password yako wewe mwenyewe. Hakikisha password unayoweka inachanganya namba, herufi pamoja na special character. Kwa mfano alama ya mshangao, reli, nyota, vitu kama hivyo, alama za uandishi zile. Yes. Baada ya hapo utabonyeza hiyo hapo change password, na hapo tunaona iko tayari. Hapo tayari tutakuwa tumeweza kujisajili kwenye mfumo wa TRA wa kuombea TIN number. Na ukishajisajili mara ya kwanza inaonekana hivi, inaonekana homepage ndio iko hivi. Kwa hapa hivi tunapokuja Tunakuja sehemu ya apply TIN. Yes, tunakuja hapa kwenye ku apply TIN. Na kwenye ku apply TIN kuna TIN za aina mbili. Kuna business TIN na kuna non business TIN. Kwa hiyo kuna ile ya biashara na kuna ile ambayo sio ya biashara. Hizi ambazo sio za biashara ndo hizi ambazo tunazitumia tu kawaida, kwa mfano labda kuombea usajili wa lipa kwa M-Pesa, Airtel, Tigo Pesa na nini, ndio vitu kama hivyo. Kwa hapo tunakuja mimi hapa nitachagua non business kwa sababu yenyewe kwanza haina vitu vingi pia, haina vitu vingi vya kujaza. Kwa hapa hivi nitajaza details zangu. Nitakuja hapa nitajaza Mr, nitajaza namba yangu ya simu ya pili. Kuna sehemu ambazo zimewekewa alama ya star nyekundu, hizo sehemu ni za lazima kujaza. Kwa mfano sehemu ya email sio lazima kujaza, ila acha mimi nijaze kwa sababu ipo na pia inanihakikishia mimi nitakaposahau kitu kama password itakuwa ni rahisi ku reset password. Kwa hiyo kama una email yako ni vizuri ukaijaza ili kurahisisha vitu vingine katika hali za emergency kama kusahau password. So hapa hivi nimejaza namba yangu ya simu pamoja na email yangu. Kinachofuatia sasa hapa hivi nataka ni move kwenye step nyingine baada ya kumaliza kujaza hapo hivi email. Kwa hapa nita click next ili niendelee na hatua nyingine kujaza taarifa zingine ambazo zinatakiwa. Baada ya kubonyeza next itakuja kama hivi. Hapa nitajaza taarifa zangu za makazi, nitajaza mkoa, nitajaza wilaya hapo. Then hapa hivi nitajaza nani kata, afu hapa nitajaza mtaa wangu napoishi mimi. So baada ya hapo nimeshamaliza kujaza hizo details za makazi. Hizo sehemu zingine hapo naacha, hazina ulazima wowote, lakini kama ingekuwa ni ile TIN number ya biashara, hizo sehemu zote unajaza. Hapa tayari tumeshafikia sehemu ya mwisho kabisa. Kwa hapa hivi nitaacho confirm hapa ni nitathibitisha hali yangu ya ajira, aidha umeajiriwa, umejiajiri, au hauna ajira, mimi nitajaza sina ajira. Baada ya hapo tayari tumeshamaliza kujaza taarifa zetu. Hapa hivi nitachofanya tu ni kuconfirm. Tuna confirm kama taarifa zetu zipo sahihi kwa kubonyeza preview. Ukibonyeza hiyo preview hapo utaweza kuangalia taarifa zako, kama kuna sehemu umekosea utaweza kubadilisha. Kama hujakosea mahali unabonyeza submit, na ukibonyeza tu submit ita pop up window kama hii hapa. Inaweza itakurudisha back home. Kwa baada ya hapo, ili kupata copy yako sasa online copy ambayo ni ina namba yako ya TIN, utakuja hapa hivi kwenye application status. Application status itakuonyesha ombi lako la TIN number, utaliona kama hivi, then utabonyeza hapo print. Ukibonyeza print itakuletea namba, itakuletea nani, itakuletea copy yako ya ambayo ina namba yako ya TIN. Kwa online copy inaonekana kama hivi hapa na ina watermark kama hiyo hapo imeandikwa online copy. Hiyo itakuwepo na namba yako ya TIN na yenye taarifa zako mwenyewe. Asante kwa kuangalia video hii, ni kukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia ili kuwa wa kwanza kupata video zingine tutakapo upload muda wowote.